Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Kadogo, karibu. Sema.
Peoples! Peoples! Mheshimiwa katika meza kuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuweza kukutana katika siku ya leo kwa ajili ya kuweza kujadili mustakabali wa nchi yetu salama ya Tanzania. Ndugu mabibi na mabwana, tupo katika kipindi cha mpito baada ya kukaa muda mrefu bila kuruhusiwa kwa mikutano ya kidemokrasia ya kisiasa. Sasa tumefunguliwa kuweza kuzungumza na hatimaye kuweza kuzizungumza sera za vyama vyetu ambavyo tunavyoviamini. Sisi leo hii tumesimama hapa kupitia katika bendera ya chama dume kabisa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na tunaamini kabisa hakuna chama mbadala ambacho kenye uwezo na kuwa na msuli wa kuweza kuiondoa CCM madarakani isipokuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na nina ushahidi wa kusema hivyo. Ni chama ambacho kimepitia katika misukosuko mikubwa sana na viongozi wake wamepita katika matanuri makubwa sana, lakini wameweza kustabilize mpaka tumeweza kuwa nao katika wakati wa sasa. Na ndio maana baada ya kufikiria katika vyama vyote, kuangalia sera, uzito na kupimisha, tukaona hatuna chama mbadala ambacho tunaweza kuunganika nacho, tukaunganisha nguvu ya pamoja na hatimaye kuiondoa CCM madarakani. Hakuna chama kingine isipokuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndugu zangu, tumemaliza uchaguzi uliokuwa uchafuzi wa mwaka 2020 na yakatokea hayo yaliyotokea. Lakini pamoja na hayo, wapo watu ambao walitukana vyama mbadala vya upinzani na walisema kabisa katika uchaguzi vile ulivyokuwa umekwenda kwamba tulipokuwa tumepita ni kwamba wapinzani tumewakomesha. Lakini tujiulize katika kipindi cha miaka miwili mpaka hivi sasa, je, tunaokoma ni wapinzani peke yetu au na wenzetu pia na nyie mkoma? Tukae tujiulize katika hilo. Leo hii unapoumwa ukaenda hospitali, je, matibabu anayopewa mtu wa Chama cha Mapinduzi wa kisiwani ni tofauti na matibabu anayopewa mtu wa CHADEMA wa kisiwani? Je, wenzetu mna priority mkienda hospitali mkitoa kadi za Chama cha Mapinduzi, gharama ya matibabu inapungua? Tukae tuulizane kwamba tumekoma au tumejikomesha kwa hali tuliyokuwa nayo. Tukishaona mazingira hayo, maana yake unahitaji kuitumia akili yako kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Sisi ndio watu wa uswahilini, sisi ndio watu masikini. Tizama hali na mazingira tuliyokuwa nayo katika maeneo haya tunayozunguka. Zipo nyumba kwa mapenzi na utashi wao wa kidemokrasia wamesimamisha katika majumba yao bendera za Chama cha Mapinduzi kwamba wao ni wafia chama. Sawa, umetumia haki yako ya kidemokrasia, lakini jiulize, ndani ya miaka 60 ya kujitawala chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi, maisha yako yana afadhali au maisha yako unaishi ukiwa unaishi potelea mbali? Jiulize katika hilo. Katika hali ya maisha ya kawaida tuliyokuwa nayo kwa mazingira ya miaka 60 ya kutawala CCM, katika maisha ya kawaida tu tunayoishi uswahilini, unakula unachotaka, unakula unachopata. Leo katika mazingira ya umasikini uliopitukia, sisi watu wa uswahilini ndio tunajua tunaishi namna gani. Leo utumbo kwetu hautupwi. Leo vichwa vya kuku havitupwi. Leo mpaka ngozi zinauzwa kwa mafungu, ndiyo chakula chetu. Leo tunaamka asubuhi, mtu anakuambia nina hamu ya muogo. Hamu ya muogo, kula miogo miwili au mitatu, bakuli zima. Bakuli zima ndiyo hamu au ration? Maisha tuliyokuwa nayo leo tunaambiwa mbilimbi. Mbilimbi sio mboga jamani. Mbilimbi ni appetizer ya kukufanya uwe na chakula. Lakini leo ugali uswahilini kilo 3, mbilimbi kimejaa kibakuli kizima na vidagaa vya shilingi 500, ndiyo mtu anapiga ration kamaliza siku. Tujiulize katika mazingira haya, mlioyafanya mwaka 2020, mlitukomoa au tunakomoana? Sasa ukishakuwa na fikra hii na ukafanya upembuzi yakinifu katika akili yako, Maamuzi yaliyokuwa sahihi. Jiunge na makamanda wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuikomboa Tanzania na kukomboa wananchi maskini. Hili ndilo jukumu lako mwananchi. Tumepewa nafasi ya kidemokrasia, tutapita kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, kukushajiisha wewe mwananchi upate kujua hiyo hali uliyokuwa nayo sio laana ya Mwenyezi Mungu. Leo katika familia yako, tizama maisha mnayoishi, mnaishi katika mazingira gani? Leo fikra tuliyokuwa nayo hakuna nyingine isipokuwa ni kula tu. Hivi sisi tumeumbwa kwa sababu ya kuwaza kula tu kweli? Kila anayeamka asubuhi anawaza kula tu. Tumekuwafunza sisi. Yaani ukiamka asubuhi unawaza kesho nitakula nini? Baba anatafuta chakula, mama anatafuta chakula, mtoto anatafuta chakula. Fikra ya kusomesha watu hakuna, fikra ya kutoa familia yako kwenye umasikini hakuna. Hatuna fikra mbadala. Walichotufanyia ni divided and rule, kutugawanya na kututawala. Akili zetu ni kuwaza kula tu. Tukae tujiulize, familia zetu zina laana? Si kweli? Tumesababishiwa na sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Jiulize, katika familia yenu mna daktari? Katika familia yenu mna mwalimu? Katika familia yenu nyinyi mna mwanasheria? Sote tukifanya tathmini, watu wa Uswahilini, sisi ndio watu wa Uswahilini, tunajua ukija kumwangalia baba kazidi sana katika kazi, muuza genge. Anayefuatia mama anaokota chupa. Yaani leo familia ni ya kiwenda wazimu kabisa. Mama anapita kila pahala kwenda kuokota chupa, kilo moja akauze shilingi 1000. Maisha gani haya? Mimi siku moja nimekaa na chupa langu la maji na kunywa taratibu. Kaja mtu kabeba bonge la zigo la michupa. Kakaa ananitizama namna hii. Mimi nakunywa taratibu, natulia. Yule kakaa ananitizama. Nikasema huyu anataka kuniibia au anataka kufanya nini? Alichofanya akaniambia, bwana usilete mbwembwe bwana, hebu kunywa maji haraka haraka unipe chupa. Sasa ilikuwa ya kwake ile. Umasikini inafikia pahala familia humjui mwenye akili ni nani, asiyekuwa na akili nani. Baba muuza genge, mama muokota chupa, mtoto anapita kuokota misufuria mibovu. Hawa wote wakizunguka jioni, hakuna wanachofikiria isipokuwa ni kula tu. Mtu kama huyu lazima umfanyie mind wash, lazima umtengeneze akili yake, uzungumze na vitu ambavyo vinakwendana na fikra yake, ili apate kujua kwamba hali aliyokuwa nayo si utashi wa Mwenyezi Mungu. Hali aliyokuwa nayo ni sera mbovu za Chama cha Mapinduzi ambazo tunahitaji kuweza kuziondoa katika kichwa. Hiki ndicho tunachohitaji kuweza kufanya. Ndugu zangu, siasa ni maisha. Ndugu zangu, kupitia siasa unaweza ukatengeneza maisha mazuri. Ndugu zangu, kupitia katika siasa unaweza ukatengeneza mazingira ya kuiharibu familia yako na ukoo wako. Leo sisi watu wa pwani tumezoea jioni hamna hamna upate wali nazi, hali imekuwa mbaya kidogo, basi upate japokuwa na maharage. Leo kula maharage imekuwa anasa. Maharage, mboga iliyokuwa inaliwa mpaka jela, leo kilo shilingi 4,000. Maisha gani haya? Leo inafikia pahala kwa umasikini tuliokuwa nao, hata ukitembelewa na mgeni katika nyumba, ukitaka kununua soda lazima uwafukuze watoto kwanza. Maana unaona hii soda yenyewe hii 500 na mtoto akiwepo itakuwa balaa. Unachofanya unamwambia mtoto, hebu nenda kacheze, nina maongezi na mgeni. Alafu ndo unanunulia kisoda kimoja unampa mgeni. Sasa jichanganye, baada ya dakika 15 umeondoka, mtoto anarudi tena. Lazima akutie aibu kwa umasikini. Anamkuta mgeni anakunywa soda, mtoto anaanza mwenyewe, tamu eh? Hata mimi ninakunywa. Kumbe na yeye anataka, kwa sababu ni vitu ambavyo katika maisha ya kawaida ni vitu ambavyo havipo. Leo jiulize, 500 ukipigia mahesabu kwenda kununua soda, ushapata fungu la dagaa, mambo yamekwenda haya. Leo inafikia pahala mpaka mtu kunywa mineral water, maji ya chupa. Uswahili ni kwetu, mtu anakushangaa, inaonekana wewe mambo yako super, unakunywa maji ya chupa. Hivi kunywa maji safi ndo mpaka mambo yako yawe super kweli? Maisha tuliyokuwa nayo sio laana ya Mwenyezi Mungu. Maisha tuliyokuwa nayo yameletwa kutokana na sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Tuunganike pamoja wananchi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndiyo chama pekee ambacho hakijipendekezi, ndiyo chama pekee ambacho kinaweza Kushika dola kikawa mbadala wa Chama cha Mapinduzi na kuwaletea wananchi haki katika uchumi, kisiasa na kiutamaduni. Tusifanye makosa ndugu wananchi, watapita watu wengi wa vyama tofauti tofauti. Kuwasikiliza ni demokrasia, lakini maamuzi ukihitaji kufanya, fanya kupitia katika chama dume, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Peoples! Peoples!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.